Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Zari the Boss Lady kachafukwa,
Yep. Kapaniki.
lakini manake amepanikia huko watu wa Instagram, au sio? Au hata kwenye YouTube.
Yeah. Wote yani wote ambao wamesambaza taarifa ya Zari wote, amesema bloggers, watu wa Instagram mtu kama vile na wengine wote ambao mnaongelea kitu cha Zari kuonekana vile, halafu inakuwa ni trending story. Sasa ndo hivyo sasa, ndo nchi ishafikia huko, sisi tuko hivyo. Tufanyeje? Inabidi sometime ujue kwamba wewe ni ukiona unafuatiliwa basi una ukubwa fulani ambao kuna kitu ambacho wewe ni special nacho, ndio maana unafuatilia sana watu, akisubuhi akiamka Zari, akifanya hivi Zari nini Zari. Kwa hiyo Zari ni topic, ndio maana unaongelewa, na usijisikie vibaya unapoona unaongelewa kwa chochote. Kwa usitegemee always watakuwa na kuongelea kwa mazuri watu, watakuwa hata kama ukifanya kitu ambacho ni cha kawaida sana, kwa sababu una jina kubwa, una trend, unaongelewa, hey, jamaa tumeona nguo yake ndani, hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye ni ujione wewe ni special kuliko mtu yeyote, kwamba yani mimi hata kama nikitokea tu hata mimi nimepiga chafya mbele ya watu
Naona mwanangu hapo unaongea kama mshauri wa karibu wa Zari.
ya, yani inatakiwa yani asichukulie kama vile yani mimi yani nimechoka.
Asipaniki.
Hapana, yani wewe ujue kwamba mimi chochote ninachokifanya kuna watu ambao wananifuatilia na naweza nika trend. Ni sawa yani wewe ni kama vile ujichukulie ni kitu special, yani ni mtu wa tofauti kabisa, kwamba hata mimi ikitokea tu bahati mbaya, hata ushuzi umenipita kwa bahati mbaya, ujue ta trend sana. Zari amekula maharage anaenda anajampa jampa ovyo ovyo njiani. Umeona? Yani itakuwa ni story ambayo itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo asijisikie, asijione kama vile kukaa vile watu wakamuongelea sana. Wenyewe watu kwanza, japokuwa alikuwa anajua kwamba Zari bana ilikuwa ni bahati mbaya mkono kama ifanyeje, lakini ikaja kuonekana Zari mzuku umempanda mpaka ameamua kuvua nguo.
Sawa, sawa.
Unajua zile sasa zile story za vile ndo kidogo zinakuwa zinamkera yani, lakini ni kwamba ni story tu, wewe ni mtu mkubwa ambaye unafuatiliwa.
Na kitu kikubwa ambacho amekizungumza, kwa sababu topic kubwa ni why avae pia chupi nyeusi, au sio?
Ya sawa.
Ya watu walikuwa wanaongea sana sijui wakaanza mpaka kueleweshana, jamani ni kawaida mkivaa nguo nyeupe sijui unavaa chupi nyeusi sijui nini. Sasa naye akaamua kulitolea ufafanuzi na ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akizungumza kuhusiana na hiyo kitu, na anasema kwamba siku zote mtu unapovaa nguo nyeupe basi lazima underwear iwe nyeusi, au sio? Lakini vile vile akacheka sana kwamba hiyo kitu ndo imekuwa trending story. Hiyo kitu bwana ni kutoka kwenye hiyo video ni toka kwenye siku ya birthday yangu, lakini nashangaa siku ya jana ndo watu wameanza kuiongelea sana.
Sawa sawa. Imeanza kuongelewa.
Nadhani ni kwa sababu jana ndo imepatikana.
Yep.
Kwa hiyo inawezekana ni video ya zamani, lakini jana ndo imeonekana wangiongelea.
Ndio imeonekana. Kwa hata kama ingeonekana kipindi kile huenda wangeongelea tu hivyo hivyo.
Kwa hiyo tuangalie hapo video ambayo sasa Zari the Boss Lady bwana anajaribu kuelezea.
So apparently my black underwear is trending. I don't know why it's trending and why since my birthday until now, and people are like, why black underwear? I was wearing a white dress, and obviously if I wore white underwear, it would have made marks. Naambiaga mtumieni akili, common sense is not common, lakini tumieni akili. You cannot wear a white underwear in a white dress. Na siwatukani, siwatukani, nawafundisha. Yaani mimi nashangaa watu wengine mnachukuaga vitu vyenye havina mikono, miguu, macho, havina nyuma wala mbele, mnavichukulia kama headlines. Mmekosa kazi kabisa hivyo. You are so jobless like that. Hey bana, hey bana. And since you all need content, I just give you some content. I am so tired, friend. I need to sleep. God bless you. God bless me. God bless all of us. Take that content and make some good use of it. All right. Good night.
So kama ambavyo umetoka kumsikiliza, unaona mpaka anaongea Kiswahili kabisa. Anasema nikagundua kumbe message yake rasmi ni kwa Watanzania.
Ya, na mara nyingi ni hivyo. Yaani mara nyingi hata ukiangalia mambo yote ambayo anafanya Zari Tanzania, unakuta kwenye peji za Tanzania nyingi unakuta wanamuongelea. Unaweza ukaenda Nairobi Gossip ile Nairobi Gossip Club, usikute taarifa ya Zari, wanaongelea mambo yao sana sana wasanii wa Kenya vitu kama vile, au kuna kitu chochote ambapo kuna msanii wa Tanzania ameenda kufanya kitu Kenya, unakuta anaongelea. Kwa hiyo unajikuta Tanzania ndio unakuta wameconcentrate na Zari sana. Ndio maana yani mwenyewe akiingia tu kwamba nimeenda kwa Juma Lokole nimemkuta taarifa. Nimeenda kwa fulani nimemkuta taarifa. Na nika amuni wa Tanzania watasema okay, kwa Tanzania ndio ushaonaga mimi ndio mtu wa kwa naongelewa sana.
Msikia hapa bwana analalamika, anasema
Mnachukuaga vitu vyenye havina mikono, miguu, macho. And since you all need content,
Anasemaje hapa? Wacha tumsikilize hapa. Tumsikilize hapa.
inashangaa watu wengine mnachukuaga vitu vyenye havina mikono, miguu, macho, havina nyuma wala mbele, mnavichukulia kama headlines. Mmekosa kazi kabisa hivyo. You are so jobless like that.
Kwa analalamika yani umekoswa kazi yani kiasi hicho.
Zari anasema kwamba
Mnachukuaga vitu vyenye havina mikono, miguu, macho, havina nyuma wala mbele, mnavichukulia kama headlines. Mmekosa kazi kabisa hivyo. You are so jobless like that. Hey bana, hey bana.
Kwamba yeye bana kwa mmekosa kazi kabisa kiasi hicho mpaka mnaanza kuongelea Zari nguo yake ya ndani Zari.
bwana. Anasema sio kwamba nawatukana, ila nataka niwafundishe.
Lakini ndo ujijue kwamba wewe ni kitu fulani special. Yaani wewe ukijiona hivyo, yaani kwanza wewe proud, unajua uwe proud kwamba mimi kitu chochote nikikifanya chochote Tanzania wananifuatilia sana.
Lazima kiwake. Lazima kiwake.
Yaani mimi chochote nitakachokifanya, hata kama nikitokea nimekata ndala yangu nilikuwa natembea katika, itakuwa ni story kubwa sana. Zari amefulia ndala zake hivyo, yani chochote unachokifanya kwa sababu wewe ni star, unafuatiliwa na watu wengi, vitu kama vile, hasa mashemeji zako na mawifi.
Na Zari inaonekana anafuatiliwa kuliko hata baadhi ya mastaa hapa Tanzania.
Ya sana sana sana. Kwa hiyo ukiona hivyo watu wengine unajua wanakuwa walihisi labda unafanya hivyo umepata mzuka sababu ya ngoma ya Mondi hadi unafikia point kufanya hivyo, lakini ukweli ni kwamba bahati mbaya ukawa sketi imepanda juu. Sasa Tanzania sio wajua nini, vitu kama vile wanashangaa kwanza kuona ni mzuri kwanza, ujielewe kwamba ni mzuri, ni mwanamke ambaye uko fresh, alafu mtu ukifanya kitu kama kile lazima watu washangae, yani washangae, Zari kweli, Zari. Kwa hiyo ndio hivyo, ni kawaida ya ustar, wala usishangae wala usistaajabu kwa chochote. Kawaida kabisa ya ukiwa star. Lazima ukubali hizo, yani hizo zipo sana. Lakini
Zari anasema kwamba ni kwa sababu ya Watanzania wengi hawana kazi, ndio maana wanamuongelea. Ni hamna eti hata kama mtu ana kazi eti
Sidhani. Useme ni kwamba yeye anachomaanisha labda kazi ni kwamba unajua kuna mtu anafanya kazi, yani kazi kwa mfano labda amesema bloggers, mabloggers kazi yao ni hiyo, kuleta mambo ya udaku, kuleta manini nini, kuleta stories za hivi za kufurahisha, yani ndo kazi yao hiyo.
hawako busy kiasi hicho kwamba ile ndo kazi.
Hiyo ndo kazi yao. Kwa hiyo asifikiri labda wote, na kasa kama umetaja unajua bloggers, watu wa bloggers kazi yao ndo kama hizo. Alafu anasema kwamba eti si hamna kazi hiyo. Kwa maana yake ni mchanga, ni moja wa content.
Sio kwamba sio lazima watu waende ofisini.
Yani ni moja ya content. Wewe kuonekana vile ni moja ya content, vitu kama vile nini nini. Kwa hiyo hata usishangae kabisa na watu wana kazi.
Umenifurahisha sana eti anasema bloggers wakati hiyo ndo kazi yao.
Ndio kazi yao, yani hiyo kwani kukuandika wewe, kuandika ma celebrities, yani wa nini, wasanii wa nani. Yani ndo kazi ya mtu anayefanya kazi ya blog, ya blogs, mtu anayefanya nini, ni mwandishi wa habari.
Pale ipo kazini.
Hivyo ndio maana kusema udaku Zari, unataka hata kwenye magazeti zamani nilikuwa nasomaga mimi magazeti, nilikuwa napenda sana kusoma magazeti yale ya udaku udaku yale umbea, unakuta Zari afanya kitu hiki na hiki. Kwa hiyo mtu ukiangalia ile picha imepostiwa hivi, Zari avua baada ya kusikia wimbo wa Diamond. Alafu ukiangalia pale kwenye picha kweli inaonyesha nguo hivi umefunua hivi. Lazima usome gazeti na gazeti lazima litauzika. Kipindi hicho kabla hata ya mambo watu wajaanza kuna nini kuwa na online hizi TV nini. Mtu ana magazeti sema nikiweka hii kichwa hiki gazeti lazima liuzwe hiki. Kwa hiyo mtu anasema Zari avua nguo baada ya kusikiza wimbo wa Diamond. Alafu akiangalia kwenye picha pale kweli umefunua hivi kasketi hivi sema wewe alivua nguo, lazima ninunue gazeti nikasome. Umeona? Kwa hiyo na hivyo yani ndo kazi. Ukiona hata blogger hamna kazi, hiyo ndo kazi yao kuandika taarifa hapo.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.